Content yenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba wale ambao wataweza kuafford na wenye ving'amuzi wataangalia, lakini ndo mwelekeo huo, yani ifike muda content zetu mtu aweze kuzilipia, au sio? Kwa sababu huko ndiko ambako wengine wanafanya, either kwenye Netflix ama kwenye platform zingine, au watu wasipendelee tu kila kitu kiweko YouTube bure bure, kwa sababu tunafahamu hii biashara ndio tunaifanya inahitaji views nyingi sana, na sometimes unaweza kuwa umehangaikia content, umepeleka mtu mkoani, umetumia usafiri, alafu views haingizi hata robo, si ndio? Kwa hiyo ni kuona kwamba content kama hizi zinapelekwa kwenye TV na tunaamini kuna biashara wanaoifanya, inakuwa ni ishara kwamba biashara inaenda kuwa kubwa zaidi ya content, kutoka kwenye just social media kuingia kwenye TV, na sio TV tumezoea tu ni vile vipindi vya kawaida vya muziki na nini, lakini kuona kwamba reality show, maisha ya mtu na yanafuatiliwa, ni kitu ambacho inaweza ikawa inspiration kwa mastaa wetu.
Sawa sawa. Kwa heka heka za Gigy tulizomzoea kwenye mitandao ya kijamii, unaipa rating gani ya matarajio ya hichi kinachokuja?
Well, drama kwanza muhimu zaidi. Lazima tutaona drama nyingi sana kwa sababu Gigy ni mtu wa drama, au sio? Na reality show ndo ilivyo. Kama kuna mtu kakukera, badala ya kwenda live, kwa sababu tulikuwa tunamzoea Gigy kwenda live akimchamba mtu, atakuwa anatafuta namna ya kuirekodi sasa kumchamba kwenye reality show yake, kwa sababu ndivyo ambavyo reality ilivyo, feeling yako, matukio yanayotokea. Kwa hiyo nitegemee drama, nitegemee watu wakipigwa vibao labda, kwa sababu tunaambiwagwa kwamba Gigy ni mgomvi, na yeye mwenyewe anasema kwamba mimi bana sekunde mbili mbele, kwa hiyo ukiniletea yani tunakimaliza hapa hapa. Kwa hiyo nategemea drama, nategemea kupigana sometime, unaona, na vitu kama hivyo, na sometimes vitu vingine ambavyo labda ni vya kuumiza zaidi. Tumekuwa tukiona sometimes anaenda live analia, labda kuna jambo limetokea, kama kipindi ambacho alipoteza ile Instagram account yake ilivyochukuliwa na mtu, tuliona kwamba alienda live akarekodi video ndefu sana kama saa nzima analia sana. Kwa hiyo tuone ule uhalisia wa maisha yake, na Gigy ni mtu ambaye hafake maisha. Kwa hiyo tunategemea kuona reality TV show kweli kweli. Yeah.
Sawa. Na mi brother Sky kidogo nataka nitoke hapo kwa Gigy, tupo kwenye muziki wetu. Muziki umekuwa na wewe ukiwa kama resident kwenye upande wa habari umeupambania kwa kiasi fulani.
Yeah.
Watu wamekuwa na comment nyingi sana mtaani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea baina ya Diamondplatnumz na Harmonize baada ya Diamond kuandika kwamba nataka niandae hafla kubwa kabisa ya kuwaita watoto wangu na wajukuu kamention pale Harmonize, Rayvanny, lakini Harmonize hakupenda kile kitendo cha Diamond kuendelea kumtaja mara kadhaa. Unahisi kwa aina hii ambayo Harmonize anaionyesha kwa Diamond yuko sahihi?
Kwa kweli siwezi nikasema kama yuko sahihi ama hayuko sahihi, kwa sababu haya ni maamuzi yake, ni feeling yake mwenyewe. Yeye anahisi kwamba pengine Diamond amekuwa akiongea kwa muda mrefu sana, lakini naamini kwamba Diamond anafanya hivyo kwa sababu ya kuonekana kwa watu kwamba sio mbaya, hana tatizo, ni kwamba sawa tushamalizana na huyu, lakini bado tunaweza tukafanya kazi. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye amesema vile alivyosema kwamba okay, sawa, wewe umekuwa ukisema hivyo, lakini naona kama imekuwa too much sasa, like imezidi mpaka anataka tamani kujuta. Ni kwa sababu ya yaliyotokea. Unajua, mi niliongea kipindi kile ambapo wamekutanishwa kwenye Ikulu kwamba hii ilikuwa ni sehemu ambayo wamealikwa na Mheshimiwa Rais, walitakiwa wawe peaceful lazima. Unajua, wamealikwa kwa sehemu ya heshima kama ile, tena mwanze kuleteana drama, inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo walichokifanya ni ilivyokuwa inapaswa kufanya, kuheshimu lile eneo na kuonyesha umoja, na ukizingatia ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wenyewe ni Waislamu wote, kwa hiyo lazima uonyeshe upendo. Watu wakahisi ndio yameisha na nini. Mimi nikawaambia no, hii ilikuwa ni sehemu tu hivyo, lakini kinachoendelea back to square one, kwa sababu kilichotokea watu ni kwamba tunajua kulikuwa kuna ugomvi wa muda mrefu sana, mengi sana yameongewa, si ndio? Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, wengine ambao waliamini kwamba amani itaendelea baada ya hapo wameelewa sasa kwamba sio rahisi, kwa sababu kuna vitu vingi vinasemwa ambavyo hawa watu wanafanyiana ambavyo havisemwi kwenye media ama kwenye public. Unajua kuna baadhi ya story ambazo tunazijuaga, lakini huwezi kuziongea kwa sababu sio official.
Lakini baadhi yake amesema pale kwamba kumbe anafanya kwa mujibu wake yeye. Unajua story bwana huwaga ina pande tatu, kuna pande ya mmoja, ya wa pili na kuna ukweli. Sasa side ya Harmonize ndio hivyo, anasema jamaa anamfanyia figisu, ndio maana kwamba siwezi kuja kwenye show yangu, watakuja wale ambao hawakulipishwa, hawakulipwa, something like that. Kwa hiyo ni kawaida, na Tanzania tuseme tuna baraka kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo kuna uhasama ambao unafanya industry inakuwa inachangamsha sana. Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano kama unafuatilia Nigeria, kuna bonge moja ya drama pia, Wizkid na Davido, ambao wao pia ni watu ambao wamekuwa hivyo. Lakini Marekani tuna beef nyingine kina Kendrick na Drake, sio? Tanzania tuna Harmonize na Diamond. Kwa hiyo kwamba tuna bahati, usikii Cameroon kuna beef, usikii sijui Kenya kuna Uganda, sijui nini. Nchi tatu ambazo ndo kuna drama zinaendelea. So nchi inahitaji drama kama hizo, as long as sio za kuumizana na za ugomvi. Na hawa watu wawili wanapokuwa wanakinzana hivyo, ndio ukubwa wao unaongezeka zaidi kuliko wakiwa pamoja, kwa sababu wakiwa pamoja hakuna tena cha, yani mkishafanya ngoma mkaelewana, hamna tena story, imeshaisha, hamna challenge yoyote. Wanakuwa bora zaidi kwa sababu wanajua huyu jamaa nikifanya nikikosea atanicheka sana, kwa hiyo lazima ni kazi. Kwa hiyo kilichoendelea, kujibu swali lako kwa kumalizia, ni kwamba alichosema Harmonize ndio feeling yake ilikuwa inamruhusu kusema hivyo, lakini Diamond yeye ameamua kuchagua amani. Ndio maana jibu lake la mwisho lilikuwa kwamba basi bana, wewe ndio mshindi, umeshinda na nini nini. Na uzuri maisha, unajua ugomvi mmoja ambapo akiwa anaongea afu mwingine akanyamaza, basi inaisha. Ndio maana sasa hivi huoni tena, na japokuwa Harmonize alihamisha kwa shemeji, lakini ndio hivyo, mambo yanaendelea vizuri sasa hivi.
Brother Sky, hapo hapo umesema ugomvi umetoka umehamishiwa kwa shemeji. Mimi na comment yangu, lakini watu wamerudi kwenye issue ya show, nadhani ile show ya pale iliyofanyika Kijitonyama.
Yeah.
Watu wakasema Diamond kitendo cha kumpandisha yule Sara ambaye alikuwa naye before alikuwa sio sahihi kabisa kufanya kitendo kama kile, kwa sababu alikuwa naye muda mrefu. Why amekuja kumtambulisha sasa hivi? Watu wamecomment sana kwenye lile. Nataka nipate hiyo kwako Sky. Wewe kwa kijana wako kama Diamond kufanya kitendo kile, kwako na comment gani?
Well, nadhani story ya Sarah inavutia sana kwa sababu kama uliangalia interview aliyofanya baada ya hapo Wasafi, alieleza story yao nzuri walivyokutana, story nzuri.
Alieleza story ndefu sana.
And I wish Sarah labda in the future aweze kuandika hata kistory kwenye kitabu love story na Diamond, kwa sababu it's very beautiful. Kwa hiyo alichokifanya Diamond sioni kama ni tatizo, kwa sababu walishaachana muda mrefu sana, na sioni dalili yoyote ya Diamond kupasha kiforo na Sarah, haiwezekani.